Bwana Simba Majini, kwanza sisi tukushukuru kwa kile ambacho umetufanyia na ule msaada uliotusaidia ni msaada mkubwa sana. Wakati tunafika hapa, ndugu yangu, tulikuwa hali mbaya sana. Tunashukuru saa hii tuko vizuri, na pia tunakuomba uturuhusu turudi nyumbani, kwa sababu sisi nasi ni watu na familia zetu, kwamba tukaonekane mapema, ila wakati tutakuhitaji ama tutahitaji msaada wako, tunakuomba tafadhali usisite kutusaidia.
Mkihitaji msaada wangu mimi niko siku zote. Ninachowaambia, kuna ile dawa niliwapatia.
Ndio, ndio.
Hii dawa muitumie vizuri.
Ndio.
Hii dawa ndio ya Simba Majini. Hii dawa haikwami popote.
Ndio.
Evro.
Yeah.
Bore.
Ndiru mpure.
Yuru mtoro ni mdoru sare.
Sare, sare, sare.
Sare, sare, sare.
Kawezu tuziru siru tukiru hivi wanare.
Kwere kabisa.
Sare, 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 sare.
Tena bado. Nitawakabidhi kichwa hapa. Hiki hakishindwi na chochote. Nimkabidhi nani kati ya nyinyi wawili? Nitamkabidhi Evra tena. Sheria ni moja tu, kichwa kiende na kirudi salama.
Ndio.
Unajua kile ukipoteza, unajua maisha yako venye yatakuwa.
Ndio.
Uchawi na sheria bwana.
Tutakuwa makini.
Pokea.
Sasa Mkulu, hiki kichwa tunakibeba hivi hivi?
Mm. Kibebe kama kilivyo.
Hakuna hata mkulu.
Vitu vinavyotoka ndani ya ngome. Ngome ya Simba Majini, hakuna mtu mwenye macho ya kawaida anaweza kuviona. Beba kama kilivyo.
Haya, sawa.
Mnaweza kwenda. Namugalanga, namugalanga, namugalanga kitwa wengi mugalanga mangulu. Nalizwa nini wena ukongo katimba. Katimba, katimba. Katimba na ukongo katimba.
Najua nataka kwenda kule kwa ule mtoto, lakini we nina hofu. Eh?
Lakini sio kitu cha kuhofia. Mkulungwa yeye alisema hii dawa inafanya kazi, hii dawa naiamini. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kuhofia maadamu unazingatia masharti.
Kama masharti ni yale yale. Ah, mbona kitu rahisi tu, kufunga macho tu peke yake.
Kufunga macho na kujiamini. Isitoshe, Mkulungwa Simba Majini aka Mavado alikuamini sana. Kwa sababu raundi ya kwanza nakumbuka alikupatia wewe wadhifa wa kuenda. Mara ya pili, hii itakuwa ni mara ya tatu ndugu yangu. Ukishafeli wewe, umenifelisha na mimi, na umefelisha Mkulungwa.
Mbona madogo hayo? Sasa nitamkimbia timu jioni.
Hapo umemaliza mchezo kabisa. Wachawi hawakati tamaa.
Lazima niende ili tu complete mission.
Sasa asitusumbue sumbue mtoto mdogo.
Eh. Ah, mtoto mdogo yule anatupanda kichwani vipi bwana?
Zaj bishahat mashahat shahiyat. Zaj bishahat mashahat shahiyat. Zaj bishahat mashahat shahiyat. Wakulu.
Wazee wa ngome, watoto wa Simba majini. Nimekuja mwana wenu, nimekuja kuomba nguvu ninapotoka kuenda kutafuta. Kwanza watu wasijue mimi natafuta kwa mbinu gani. Mnipe nguvu huko, kila mmoja nitakayempea hii noti ambayo inatoka hapa kwenye ngome niweze kuondoka na pesa zake zote. Na bado wakulu, mnipe nguvu ya kuwa yule mtu hatatambua lolote pale mpaka nitakapopotea kabisa kwenye lile eneo. Wakulu, wazee wa ngome, na imani mmenisikia. Zaji bishahat mashahat shahiyat, zaji bishahat mashahat shahiyat, zaji bishahat mashahat shahiyat.
Wazee hapa stage leo uko noma.
Ah, kweli.
Anataka asubuhi na wawili.
Sijapata paka ya jaba yani. Lakini kuna boss kubwa hapa.
Na dedi.
Uko very.
Ndio mbaya wanabeba kila siku.
Ukani kidogo wana.
Eh?
Ah,
Tutawapata door to door hawa watu leo.
Hata msituni pia ni wapata.
Ndio maana mpaka leo sichongi.
Ah, wewe dedi.
Sijapata paka ya gomba.
Wewe dedi daily.
Asalamu alaikum ndugu.
Ah, waalaikum salaam, waenda bro.
Habari za kazi?
Salama. Beba.
No sio. Tena chenji ya 1000 pengine.
Ah, mwanangu uko haya hatuni.
Change tena.
Nauona waya wenyewe.
Acha niza kusaidia hapa.
Ndio hivyo basi.
Uko nayo? Sana.
Hii pesa hata nilikuwa natumwa hii.
Smile, smile.
Lakini acha nikusevu.
Kama ndio danganya wenzako na umebeba tu tenga nzima.
Na nini tena mwanangu?
Ha?
Na nini? Kwambia nilikuwa natumwa hii pesa mwanangu. Kuna simiti nipeleke nyumbani.
Ah, wewe mwanangu umechechema, tudanganya. Tu si mwenzako twalia waya huko.
Ah, mwanangu sijabeba mwanangu.
Acha kwa hivyo Modi na kama umebeba
Si waniona hapa toka
Eh?
umebeba tu.
asubuhi.
Wenzako hawajabeba kabisa.
Acha kwa hivyo mwanangu, yaani ukiona wenzako analia na unalia kumbe uko very bana.
Ah, mwanangu kubaya. Si hivyo mwanangu, sijabeba tenga natumwa hii.
Sasa ah, mwana hata kama yako basi utatuambia wewe.
Natumwa simiti. Nitakwambia si wajua mimi sikufichi mimi, sikufichi.
Wewe umebeba uko very, alafu alialia waya, sio wenzako tujabeba kabisa.
Hata heri wewe wachonga mimi.
Sasa hiyo ni mwanangu saa 10 na niko na bango tu hapo.
Mimi
Yaani mimi nikupikie chai alafu uchukue umwage. Yaani mimi mbula.
Najua uelewi, utaelewa.
Sielewi nini wewe, mwanga nini wewe? Sasa pia ukuli. Haya.
Wazee wa ngome, nimeshukuru sana katika pitapita zangu, kile ambacho nilikuwa nakitaka nimekipata. Asanteni sana wakulu, na bado wakulu, wazee wa ngome, nimewaletea kazi hapa. Kuna vijana wanashinda kunitambia sana, wananionyesha hao ni wajanja zaidi kutafuta kuniliko. Wazee wa ngome, nataka hawa vijana washinde pale pale kijiweni na pikipiki zao. Hakuna kubeba. Na yule ambaye nitakuwa nimepanga siku hiyo nikapate pesa kutoka kwake, basi mwajalie huyo ndio anabeba hiyo siku. Niko na orodha ya majina hapa, nitawapea wakuu muweze kuwafatafata. Chibabu, Chedede, Mairi, Mwadaba, Chedede, Mairi, Chibabu, Mwadaba. Lakini huyu Chedede huyu ndo nataka kabisa akipata pesa yake isikae. Akipata pesa yake iwe yeye ni mugoka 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 mugoka, Pombe mugoka, pombe mugoka, pombe mugoka, asijenge kwao, asifanye maendeleo ya aina yoyote. Kwanza hiyo wanakaa pale kijiweni ni kukaa tu, hakuna mtu kubeba pale. Wakulu hapa ndo nafungulia banki huyu Chedede, hapa ndio hazina yake naiweka, anawekeza leo na ndio mwisho wake. Chedede, hapa ndio mwisho ndugu yangu.
Ndio.
Basi poa, acha mimi niende kachukue zile simu za bei kubwa nipeleke nyumbani kwa sababu naona mida ndio hiyo.
Poa mwana, si tuko.
Poa.
Poa, si tuko.
Poa, tutakutana kesho jamaa.
Poa.
Poa, acha tupambane mwana.
Vipi tena jamaa?
Nini mbaya mwana?
Mbona tuzenguana hapa stage
Vipi tena?
Na
jamaa?
Na nini tena?
nini tena?
Si nilikuwa natenga hapa mbona tuna bango jamaa.
Ah, si ndio
Tena
Jamaa
hiyo hapo.
ngapi?
hili ni bango jamaa, nimechukua pesa yangu bro, kama nimechukua pesa yangu bro, nipatie pesa jamaa.
Sasa umechukua pesa za ngapi mwanangu wewe?
Ah bro, nipatie pesa jamaa, kwa umechukua jamaa,
Poa.
Sasa pesa iko wapi wewe?
mbona tena sasa pesa
Cheki poa kwenye
Wewe angalia kwa mfuko
imeenda
simu pesa ngapi mwanangu wewe?
wako wewe
nini?
Angalia vizuri.
Angalia vizuri hapo kwa mfuko wako.
Hamna kitu jamaa, mndani hamna kitu, hamna, sina pesa, ni hili bango jamaa.